Nabii Nuh aliambiwa wafikishie watu wako, waonye watu wako kabla haijawafika adhabu inayouma. Kwa hiyo ripoti yake ya kazi inaanzia aliposema kuwalingania watu wake, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji wa wazi, nina hoja na dalili. Ani abudullaha wattaquhu wa ati'un, musiabudie masanamu, munaagizwa mumuabudu Allah, tena mumuogope na munisikilize maelekezo ninayokupeni. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum wa yuakhirkum ila ajalin musamma, Mola wenu atakusameheni hayo mliokushakosea katika madhambi yenu, na atakuachieni muishi kwa amani mpaka muda wa kawaida, ajali ya kila mmoja wenu aliyowekewa. Lugha hii inamaanisha mkiendelea na mchezo wenu huu kuna kuangamizwa hapo mbele. Ili Allah aakhirishe kwa kuangamiza kwenu, musikilize maelekezo yake, ataachia mfumo wenu wa maisha, muishi kikawaida, kila mmoja afe kwa ajali yake kufika. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhar, hii ajali ya kila mmoja ikifika huwa haicheleweshwi, hili jambo haliepukiki. Kufa kila mtu atakufa, lakini mkikosea kupitiliza, kuna kifo kile ambacho ni adhabu, hata kama muda haujafika unaangamizwa. Hichi kifo cha kawaida hakiepukiki, kila mmoja ukifika wakati wake anaondoka bila ya kucheleweshewa. Lau kuntum taalamuna, kama mngelikuwa mnajua hivyo. Hii ni taarifa ya Nabii Nuh alayhi salam kwamba alifanya kazi aliyotumwa, kayafanyia kazi maagizo aliyopewa, ujumbe kwa watu kaufikisha. Kuanzia aya ya 5 tunaambiwa alipeleka ripoti ya kazi yake baada ya muda mrefu, lakini miaka mingi imepita, akapeleka kwa Mola wake ripoti yake ya kazi. Qala, akasema, rabbi inni da'awtuhum jihara, rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara, Mola wangu nimefanya kazi ya kuwalingania watu wangu usiku na mchana. Falam yazidhum du'ai illa firara, lakini kulingania kwangu hakuwazidishi chochote ila kunikimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, na juhudi yote niliyoifanya ya kuwalingania ili uwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanaziba kwa vidole vyao masikioni mwao wasisikie ninachosema. Wastaghshaw thiyabahum, wanajifunika nyuso na masikio yao kwa nguo zao. Wa asarru, yani hata wasinione. Wa asarru wastakbaru istikbara, wanang'ang'ania walichonacho katika imani na ibada potofu, na wana kibri cha kutokusikiliza ujumbe ulionituma, wana kibri kupita kiasi. Thumma, kesha Nabii Nuhu anazungumzia strategies, njia alizotumia za kuwalingania. Thumma inni da'awtuhum jihara, nimewalingania mimi uso kwa uso, nazungumza nao ana kwa ana. Thumma inni a'lantu lahum, halafu nikaamua kuwaita watu kwa faragha, mmoja wawili, ya ilan kwamba nawaita watu nazungumza nao kwa kituo. Wa asrartu lahum israra, nikaona hiyo pia wanashawishiana wakiwa wawili au zaidi ya hapo. Wa asrartu lahum israra, nimefanya pia mkakati wa kuongea na mtu siri, mmoja mmoja tu nimpe ile hikma, dalili, hoja, labda atafahamu. Njia zote hizo hazikusaidia kitu. Na katika jumla ya maneno niliyowaambia, fakultu, nilikuwa ninawaambia istaghfiru rabbakum, mmeshakosea kwa muda mrefu, kwa hiyo muombeni msamaha Mola wenu.
Innahu kana ghaffara, mbona Mola wenu ni msamehevu tu, atasamehe hayo yaliyokwishapita. Tulifikia hapo. Nimewaambia muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana, na akiwasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atazifungua baraka zake kutoka juu, akuleteni mvua ya kutosheleza, mvua yenye manufaa. Yursili samaa, ataleta kutoka juu, alaikum, kukuleteni nyinyi, midrara, mvua yenye manufaa. Wayumdidukum bi amwalin wa banina, na atakuongezeeni mali na watoto. Mali kwenye juhudi zenu za kazi mtazalisha, na Allah ataweka baraka, mupate faida nyingi, mali zitaongezeka. Wabanina, na kwenye maisha yenu ya ndoa Allah atakukirimni kizazi, taifa lenu litaongezeka watu. Maana nguvu ya taifa ni population yake ya watu ambao ni skillful, wana ujuzi, wazalishaji, wanajituma, wana akili. Kadiri mkiwa wengi ndivyo taifa linavyokuwa na faida, ndivyo linavyostawi, ndo maendeleo yanavyopatikana. Kwa hiyo atakuongezeeni Allah mali na atakuongezeeni kizazi, taifa lenu litakuwa lina watu wengi, tena watu bora. Maana sio wingi tu wa watu, lakini wapumbavu, machizi. Watu wawe wengi ambao wanajielewa ndio wanaoleta maendeleo kwenye taifa. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na faida za kustaghfiru kwa Mola wenu, mkishapatana naye atakujalieni mashamba yaliyostawi na ardhi yenu itakuwa na rutuba, atakuwekeeni mito kwenye mashamba yenu. Yote hayo kasema Nuhu kuambia watu wake, lakini watu wenyewe hamnazo, hawakumsikiliza. Akasema katika aya ya 13, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, ndugu zangu, watu wangu, na kubembelezeni kwenye jambo lenye manufaa yenu wenyewe, mbona hamtaraji utulivu kutoka kwa Mola wenu? Ma lakum, mmefikwa na nini? La tarjuna lillahi waqara, hamuhitaji utulivu wa maisha kutoka kwa Mola wenu. Yani mnataka mkere, msumbuliwe tu, muadhibiwe tu, hampendi amani eh? Waqad khalaqakum atwara, munamkufuru Mola wenu na mnamughadhibisha, hali ya kuwa Mola wenu amekuumbeni nyinyi kwa kupitia hatua baada ya hatua. Atwar, mlikuwa mimba mkaishi tumboni kwa mama, mmezaliwa, mmekuja vitoto viduchu, Allah kawakuza mpaka mkawa na nguvu ya akili, ya mwili na kila kitu. Mmekuja hamjamiliki chochote, mkifika hapa Allah kakuwekeni taratibu, mnachuma, mnapata mali. Kakuumbeni na kakupitisheni kwenye hatua mbalimbali. Alam tarau, akawapeleka sasa kwenye skill za maisha. Alam tarau, kwani watu wangu hamuoni? Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hamuoni uwezo wa Allah jinsi alivyoweka juu yenu mbingu saba zilizopangiliwa moja baada ya nyingine. Wajaala alqamara fihinna nura, na amejalia kwenye eneo la juu kutoka hapa ardhini kakuwekeeni mwezi ambao unaleta nuru katika ardhi. Wajaala shamsa siraja, na akajalia jua kama taa kwenu. Jua lina manufaa yake na mwezi una manufaa yake. Hayo yote hamuoni kwamba ni Allah anawahudumia? Anakuleteni mvua, mnalima, mnapata. Kakuwekeeni mwezi, una manufaa mengi ya maisha yenu ya duniani. Kakuwekeeni jua, pia ni chachu muhimu ya maisha ya viumbe hai. Wallahu ambatakum minal ardi nabata, alafu Allah anakuotesheni aina mbalimbali za miti na mimea juu ya ardhi. Ukiona mche umepanda mbegu ukatoka mche, hii kazi ya kukua kwa miti na mimea yuko anayeifanya, ndo huyo Allah, mumwabudie yeye. We utajivuna, utafurahi, una shamba kubwa, umevuna mazao mengi. Unamsahau aliyekuoteshea hiyo miti na akakutia matunda ukapata hayo mazao.
Hamuoni haya kwamba yuko Allah anawahudumia? Wallahu ambatakum, Allah ndiye anayekuotesheni minal ardhi, kutoka kwenye ardhi, nabata, miti na mimea mbalimbali. Kwa nini mnaambiwa muabudu peke yake hamkatai? Na vyote hivi vinashuhudia kwamba yeye ndo mfadhili wenu, anawafadhili. Neema zote hizi ni za Allah, kwa nini hamumtambui? Thumma, kesha jengine ambalo mnapaswa mzingatie, yuidukum fiha, baada ya maisha yenu kuisha, siku mmoja wenu akifa, Allah anakurejesheni kwenye ardhi hiyo hiyo ambayo inakutoleeni chakula. Thumma yuidukum fiha, alafu Allah anakurejesheni humo, yani mkifa mnazikwa. Wa yukhrijukum ikhraja, alafu hiyo siku ya kufufuliwa atakutoeni humo kwenye hiyo ardhi. Wallahu ja'ala lakumul ardha bisata, halafu Allah amejalia kwenu ardhi kama ni tandiko ambalo lina manufaa mengi. Litasluku minha subulan fijaja, ameiandaa Allah ardhi pana na akakuwekeeni kwenye ardhi njia. Unatoka hapa unaenda hapa unaenda huku, kuna njia, karahisisha Allah maisha. Kwa hiyo tukiondokea hapo kwenye aya ya 11, yursili samaa alaikum midrara faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia muombeni msamaha Mola wenu kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Yaghfiru dhanba wa yaqbalu tauba, Allah anasamehe dhambi na anakubali toba ya mja wake akitubia. Baada ya kusamehewa dhambi na kupokelewa toba zenu, mnakuwa nyinyi ni watu ambao mmeridhiwa. Kwa hiyo Allah akiwa na ridhaa kwa viumbe wake huwa miminia neema zake. Yursili samaa alaikum midrara, ishara ya kwamba kakubaliana na nyinyi kawasamehe, atakupeni neema nyingi za maisha. Mbingu au kutoka juu atakumwagieni maji ya mvua za kutosheleza itakayosababisha baraka kwenye mazao ya kilimo. Yani yunzilu lmatara alaikum, atateremsha kwenu nyinyi mvua, atakuteremshieni mvua ghaziran mutatabian, mvua za msimu za kutosheleza zinazofuatana. Shadidu linsikabi, zitakuwa zinanyesha kwa wakati na kwa manufaa, sio mvua za maangamizi. Atakuleteeni mvua ya kutosheleza kwa maslahi yenu ya kilimo na mazao yatakuwa mengi. Mkimwomba msamaha akiridhika na nyinyi, anabadilisha maisha yenu, atakupeni neema zake. Wayumdidukum, na atakuongezeni. Al-imdad ni kuongeza. Wayumdidukum, na atakuongezeeni Allah bi amwalin wa banina, atakuongezeeni mali na watoto. Kwenye uchumi mtaboreshewa na kwenye kizazi mtaboreshewa vile vile. Yukthiru amwalakum wa auladakum, akipatana na nyinyi Allah akiwasamehe dhambi, atakuongezeeni mali na atakuongezeeni kizazi, mtakuwa wengi. Kama una watoto wako wawili, utajisikia umezaa wengine watano, watakuwa saba, au umepata na wengine 10, watakuwa 12. Nyumba yenye, familia yenye watu wengi ambao wana uwezo inaishi maisha ya raha, kwa sababu jambo kubwa watalifanya kwa gharama ndogo. Hapa kwetu zamani watu wakioa au wakipata msiba, msiba unakuwa ni wa wengi. Huyu marehemu ana kuumeni kwake na kukeni kwake. Kwa hiyo watu wa kuumeni na wa kuukeni wanagawiana mafungu ya gharama za mazishi ya ndugu yao. Sasa kadiri wakiwa wengi na wameshikana vizuri na sio watu wa ovyo, kila mmoja ana shughuli yake, ana generate income, Utasikia basi kila tumbo lilete nusu shilingi, yani ni senti 50 kwa tumbo. Yani fulani na watoto wake walete senti 50 na fulani na watoto wake walete senti 50. Kwa hiyo wote wale wakitoa hizo gharama ndogo ndogo, wala haziwalemei, wanafanya jambo kubwa, kwa sababu kinachokusanywa kinakuwa kinatosheleza. Na harusi ni hivyo hivyo, anaoa mtoto wa fulani. Sasa mtoto huyu anayeoa ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo upande wa kuumeni kwake kwa baba yake na upande wa kuukeni kwake kwa mama yake wanashikana, tuna jambo. Na kwa sababu wameshikana, wameshibana, jambo lao wanalikabili kwa pamoja, wanageana mafungu tu, kila mmoja hapa, kila tumbo lilete kiasi fulani. Hicho kiasi fulani kinakuwa ni kidogo, kwa sababu wako wengi na wana uwezo, halimlemei jambo mtu mmoja. Kwa hiyo nafanya jambo kubwa la gharama kubwa, wala halimuelemei mtu. Ndio faida ya watu wakiwa wengi na wameshikana. Zamani watu walikuwa hapa hapa kwetu yametokea, walikuwa wanaishi hivyo. Sasa na hawa wameambiwa, kama mtakuwa na ridhaa ya Mola wenu, kawaridhia, kawasamehe, atawaboreshea maisha, mtakuwa mkichuma mali zina baraka, na kwenye kizazi mnazaliana, mnakuwa wengi. Hasa wengi, na halafu wote mna manufaa, wote mnajituma. Kwa nini mshindwe kufanya mambo yenu madogo madogo wakati mmeshikana pamoja? Kwa hiyo hebu elekeeni kwa Mola wenu, mumuombe msamaha, mutubie makosa yenu. Akikubali toba zenu na akawasamehe, anawaboreshea maisha yenu, na halafu anawaongezea idadi yenu. Wayumdidukum, atakuongezeeni biamwalin wa banina, atakuongezeeni mali kwenye masala ya uchumi. Kazi ndogo unafanya, unabarikiwa, unapata kipato cha kutosheleza, cha kutumia na cha kuweka hakiba. Sasa kama unacho cha kuweka hakiba, kila siku una save kiasi fulani, likitokea la kutokezea linalohitaji gharama, mnashikana, munatatua tatizo bila ya kumlemea mtu. Yukthiru amwalakum, Allah ataongeza, atazidisha mali zenu, wa auladakum, na watoto wenu. Wayaj'al lakum jannatin, halafu jengine Allah atakujalieni mashamba mazuri. Mashamba ndo anayo, lakini unaweza ukawa na shamba lakini ukavuna hamna kitu. Lakini ukiwa na shamba halafu linatia mazao ya kutosha, utajisikia maisha yanakuwa mepesi tu. Sio unavuna michungwa 50 unapata kipolo kimoja, lakini unavuna mchungwa mmoja siku tatu unapeleka sokoni, mpaka mengine yatakuwa yanaharibika, yanaanguka, yanaoza. Kadiri yakiwa mengi matunda na sokoni ndo yanashuka bei, walaji wote wameshiba, wamekinai, hayamaliziki. Kwa hiyo Allah akiwatilia baraka, maisha yanakuwa mepesi. Kitu kama kiko in variety sokoni, watu wote wanapata mahitaji na gharama yake pia inashuka. Atakuongezeeni baraka kwenye mashamba, wayaj'al lakum anhara, na mashamba yenu atayafanya yawe na rutuba, kwa sababu kutakuwa kuna mito inapita kwenye ardhi yake. Ardhi yenye maji wakati wote imerutubika, miti yake na mimea yake inakuwa imestawi na mazao yake yanakuwa mengi. Faida ya kustaghfiru tu hiyo. Faqultu astaghfiru rabbakum, nimewaambia watu wangu muombeni msamaha Mola wenu, mmeshamkosea sana. Innahu kana ghaffara, hakika Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Na akiwasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atakuteremshieni mvua ya kutosha kutoka juu.